International from Tanzania. Nashukuru Mungu nilikutana na changamoto mbalimbali nilipokuwa kule, kwa sababu nilikuwa peke yangu na nilitakiwa iwe Miss Teen, Mrs, Miss na Mr Heritage from Tanzania, lakini nilienda mimi kama Miss Teen Heritage kwa sababu ilikuwa nilipata kwa haraka sponsorship. Pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatakiwa washiriki, ilishindikana kushiriki kwa sababu ya sponsorship. Kingine, mimi ni mtoto wa nne katika familia ya watoto wanne. And na miaka 19, nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 5 1999. Mengine naomba kidogo aongee meneja yangu kama ana utambulisho kidogo na yeye, ila huyu ni meneja yangu, ni mmoja kati ya meneja wangu. Pia huyu ni meneja yangu, ni mmoja kati ya meneja yangu kwa sababu na managers wanne katika kampuni inayoitwa See the Africa Link Company.
Yeah. Mi naitwa Irene na ni manager, tuko pamoja na Cecy tangia mwaka huu mwezi wa 3 kuhakikisha kwamba professional yake ya mambo ya urembo inaenda vizuri. Kwa hiyo asanteni sana na tumefurahi kwa uwepo wenu.
Kwa meneja mkubwa naitwa Zuberi Muhammad almaarufu Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gahara Chuboy. Kuhusiana na Cecy nadhani mengi mmeyasikia kutoka kwake. Kilichokuwepo ni kwamba sasa dunia imjue. Inamjuaje? Lazima awe na management ambayo inatambua uwepo wake yeye kama nani, atakiwa awe nani na azidishe vitu gani. Ameshashinda tayari, sawa. Tunajivunia nini ushindi wake? Baada ya kushinda ndo basi ama kitu gani? Kwa mimi kama meneja wake na wategemee kumuona Cecy kwenye sehemu tofauti tofauti mbalimbali, lakini sana sana za kuiwakilisha tu lugha yetu ya Kiswahili na kuiuza lugha yetu ya Kiswahili kwenye nafasi nyingine pia tofauti na ile aliyoenda kuishiriki kule. Na waahidi soon as possible. Sishindwi. Mimi ndo babake na Wolper, mimi ndo babake na Gabo. Kwa soon naenda kuwa na babake na Cecy na kijana mwingine aitwa Bavu. Kwa na balance hivyo hivyo. Mtoto wa kiume kwa mtoto wa kike, simtoagi mmoja mmoja.
Sasa pia nataka niwataarifu vifaa ambavyo nilishinda nilipokuwa kule. Baadhi ya zawadi ambazo nilishinda, nilishinda medali 11, nikashinda tuzo 3, nikashinda masasha 3, nikashinda na crown as a Miss Teen Heritage 2016. And nashukuru Mungu alinipa uambassador environment. Kwa hiyo uambassador ule nilikuwa sijautendea haki kwa muda wa mwaka mmoja kwa sababu nilikuwa sijapata management, na kama unavyojua siwezi nikajiongoza mimi azimi kwa kila kitu, niende huku mimi kila msanii, kila mtu ambaye anafanya vitu kama hivi lazima awe na management, sababu ilikuwa ngumu sana kupata management. Ambavyo nilikuwa naenda Sri Lanka nilikuwa mimi kama mimi. Pia ilinipa changamoto nyingi sana kutokuwa na management. Kwa hiyo nikaona bora kwanza nitafute management, nikishapata then ndo nianze hatua moja mpaka kuwa hadi kufanya vile ambavyo inastahili as the ambassador of environment. Kwa hiyo leo nimefika hapa kwa katibu na zawadi mbili tu na certificate of appreciation. Hii kwa ajili ya BASATA nzima.
We are so lucky.
Ngoja,
Mkono meneja.
Meneja acha kwanza simu.
Simu zinaingia nyingi sana.
Meneja.
Jamani, hata makofi kwa katibu. Naona mmeshika kamera.
Mnanionea gere au? I'm speechless. Thank you very much. Nadhani hii ni ya nini?
Hiyo binafsi da. Yaani full upendeleo hiyo.
No, ni appreciation, eh?
Yeah.
So lovely.
Ile huwa nani kidogo tupate hiyo sura vizuri. Ewa. Usitoe kabisa hivyo.
See? So.
Do.
Kitu kama hicho nilikuwa nimepewa mwongozo wa kufanya mwaka jana, ila mwaka jana sikufanya kama nilivyoambiwa, sikuwa na management, nisingeweza kufanya mwenyewe. Ila mwaka huu nitaomba tena kibali kwa sababu siwezi tu nikakumbuka tu nikafanya afu sijawasiliana na wenyewe watu ambao wanahusika na vitu kama hivi za hivyo kushiriki kuwa wakala wa kuwa Miss Teen, Mrs, Mr and Miss Heritage. So nitawasiliana na watu wale kule, I hope watanipa vibali. Kila kitu kitaenda sawa, mtaona pia hayo mashindano yanaendelea.
Yanaanzia kwenye Tanzania then yanaenda huko international, sababu kila nchi inafanyika nchi tofauti. Sisi tulienda Sri Lanka mwaka jana, ilifanyika Singapore, mwaka huu sijajua yanafanyika wapi, lakini nikianza hizo process kila kitu kitakuwa wazi na mtajua nini ambacho kinaendelea.
Ina maana mpango huo upo. Yes, mpango huo upo na tunatarajia kwa ushirikiano wa BASATA hapa tutapata sponsors watatusupport kwa sababu ni kitu kizuri kwa underground wengine kwenye tasnia ya urembo, tutawapeleka mbali. Kwa hiyo we have that plan. Yes.
Introduce kuna mamlaka, ministry, makatibu, katibu wakuu ambao ni responsible katika hili. Kwa introduce tu ni vizuri wakafahamu wizara chini ya Mheshimiwa Makamba, fahamu kwamba kuna ambassadors NEMC, unaona, sisi tutawatambulisha huyu kama, lakini na meneja wake kama ilivyoweko. Ni kazi ya kijamii, lakini sasa inaenda mbali zaidi. That's why nilikuwa nazungumzia alivyokuwa tukizungumzia heritage, kwa sababu tuko kwenye ramani ya dunia na ndio nasema tuna link na Manyara, lakini na Ngorongoro vile vile. Jana nilikuwa na watu ambao katika kuna kikundi wa Masai wamecombine for the first time, kuna Wabarbek lakini kuna Wamasai na wa Hadzabe, kikundi kimoja cha sanaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza kulinki, wao wanaendeleza ile urithi na it's a tourism, cultural tourism. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sasa hivi wamejipanga vizuri kama mnavyosikia.
Yeah, na tulipanga tuanze kwanza kidogo, na ndio maana tulisema tunaanza kwa sababu hapa Dar es Salaam watu wanasahau kama kuna mito na tuna mazingira, na katika hayo mazingira kuna viumbe hai wanaishi. Kwa hiyo sisi tunataka tuanze na hapa mjini kidogo kwa kidogo ambacho tutakachokuwa nacho, then tutaenda katika project nyingine itahusiana sana na watu wenye ulemavu. Yes. Tuna walemavu wengi sana wako huko mjini. Watu wanajua kwa kuwapatia 10,000 per day inaweza kusaidia, lakini tunaona bado wanarudi. Kwa hiyo na Cecilia hapa tuna project pia ya kusaidia watu kuona tunawawezesha vipi, yani ukimsaidia asirudi tena mtaani, iwe sustainable hivyo. Kwa hiyo we have a lot of projects. Stay tuned for us. Asante.